Yes bwana, mambo vipi? Mambo ni gani mtazamaji wetu wa BeaTV, karibu sana katika channel yako bora, channel ambayo inakupa zile updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa tunazungumza michezo, au sio bwana? Moja habari kubwa tulionayo hii leo ni kuhusiana na usajili ambao Young Africans wameukamilisha, lakini pia usajili ambao wanaovizia vizia kukamilika kwenye dirisha hili kubwa la usajili, dirisha ambalo lilifunguliwa tarehe 1 ya mwezi wa 7 na litafungwa tarehe 7 ya mwezi wa 8. Moja ya maneno ambayo aliweza kuyazungumza Engineer Hersi Said ni kwamba msimu huu wa 2025 2026 kwenye dirisha hili kubwa la usajili watahakikisha wanasajili wachezaji ambao ni bora, wachezaji ambao wana quality kubwa, na utakuwa usajili wa kitofauti kabisa, tofauti na misimu mingine ya nyuma. Moja habari kubwa, kwanza tuanze na Bara Musa Conte, mje kiungo mkabaji kutoka CS Sfaxien ya ambayo inashiriki ligi kuu ya Tunisia. Issue ya Bara Musa Conte mpaka hivi sasa haijawa done deal kwa sababu Young Africans wamelipa fedha hizo kwenda kwenye klabu ya CS Sfaxien, lakini pia mchezaji huyo mpaka hivi sasa hajaweka wazi kwamba anahitaji kujiunga au anahitaji kujiunga na Young Africans, kwa sababu mchezaji huyo aliweza kuzungumza na kusema kwamba yeye ana makubaliano na Simba Sport Club, lakini Young Africans wameendelea kupigilia msumali, na siku ya hapo kesho, siku ya Alhamisi, Engineer Hersi Said ataelekea Tunisia kwenye management, kwenye kambi ya mchezaji huyo Bara Musa Conte kuhakikisha wanaweka mambo vizuri, kuhakikisha wanaweka mambo poa. Lakini mpaka hivi sasa makubaliano kati ya Young Africans na Bara Musa Conte hayajawa done deal, licha ya Engineer Hersi Said kumwahidi kumpa gari nzuri, kumpa nafasi katika kikosi cha kwanza au kumhakikishia namba katika kikosi cha kwanza, lakini pia na kumtafutia nyumba, yani private ambayo atakuwa akikaa, au sio bwana? Lakini mpaka hivi sasa mchezaji huyo Bara Musa Conte ambaye ana umri wa miaka 21 hajaweka wazi kama anataka kujiunga na Young Africans licha ya Young Africans kulipa fedha hizo, lakini mpaka hivi sasa mchezaji huyo hajaweka wazi. Mambo yanazidi kuwa ni mazito, mambo yanazidi kuwa ni moto kwelikweli. Bara Musa Conte anazidi kuwachanganya mabosi wa Kariakoo, sio Simba, sio Young Africans, ila CS Sfaxien imewapa kipaumbele namba 1 na tayari wamepokea fedha hizo ambaye ni dola 550,000 za mchezaji huyo kwa ajili ya kuvunja mkataba wa mchezaji huyo. Kumbuka kwamba Bara Musa Conte mkataba wake unamalizika, amebakiza mkataba wa mwaka mmoja, na CS Sfaxien wanaogopa mchezaji huyo kutoka au kuondoka kwenye kikosi hicho kama free agent. So mambo yanazidi kuwa bora, mambo yanazidi kuwa ni mazito, ni jambo la kusubiri na kuona kipi ambacho kitenda kutokea kwa Bara Musa Conte. Ila Young Africans ina nafasi kubwa kwa sababu wao tayari fedha zao zimepokelewa na muda wote kwanza hivi sasa, kama nilivyokuambia kwamba hapo kesho Engineer Hersi Said atasafiri kuelekea Tunisia kuhakikisha anaweka mambo bora, anaweka mambo poa kweli kweli kwa mchezaji huyo kuhakikisha anatua Young Africans kwenye dirisha hili kubwa la usajili. Lakini pia mchezaji mwingine bonge la striker, kiungo mshambuliaji kutoka Ivory Coast, mchezaji wa zamani wa Zoman FC, lakini pia alikuwa kwa mkopo kwenye kikosi cha ASEC Mimosas katika msimu uliopita. Mwamba huyu ambaye anaitwa Akua Celestine alifanikiwa kufunga mabao 15 na kutoa asisti 12, hivyo kuhusika kwenye mabao 27 katika msimu 2024 2025. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba tayari Young Africans imemalizana na mchezaji huyo, na mchezaji huyo anatarajiwa kutua Dar es Salaam siku ya Jumamosi ili waweze kuweka mambo poa, ili waweze kuweka mambo mazuri na mchezaji huyo aweze kusaini Young Africans kuhakikisha anakitumikia kikosi cha wananchi Young Africans kuelekea msimu ujao wa 2025 2026. Na huu ni usajili wa pili kwa Young Africans ambao uliweza kukamilika mapema kabisa, na Akua Celestine mwenye umri wa miaka 23 atatua Young Africans siku ya Jumamosi na atatia wino, lakini pia atatambulishwa siku ya Jumatatu wiki ya pili, yani kutoka wiki hii basi wiki inayofuata mchezaji huyo atatambulishwa rasmi kwenye peji ya Young Africans, lakini pia na wananchi watamfahamu kama mchezaji mpya kwenye kikosi hicho cha wananchi Young Africans. Jina la Ahoua Guy Celestine ni jina ambalo limekuwa hatari kwelikweli barani Afrika kwa sababu ya ubora wake, kwa sababu ya kiwango chake kizuri sana ambacho amekuwa nacho katika upachikaji wa mabao. So mwamba huyu ambaye anakuja kuchukua namba ya Kennedy Musonda, ambaye Kennedy Musonda tayari ameondoka Young Africans, na huyu ndiye ambaye anatajwa kuja kuwa mrithi wa mchezaji huyo Kennedy Musonda. Na tayari mwamba huyo, makubaliano kati ya Young Africans na management ya Ahoua Guy Celestine yamekuwa done, yamekamilika, na mchezaji huyo anatarajiwa kusaini mkataba wa miaka miwili wa kuitumikia au kukitumikia kikosi cha wananchi Young Africans, au sio bwana, kuelekea msimu ujao 2025 2026. Lakini pia mchezaji mwingine ni mashine ya kazi, kiungo mkabaji, lakini pia ana uwezo wa kucheza kama kiungo mshambuliaji, na inasadikika kwamba mwamba huyo akicheza namba 10 au akicheza kama kiungo mshambuliaji anakuwa ni baraa zito kwelikweli, anakuwa ni mzuri sana kuliko hata Stephane Aziz Ki au Chama Clatous. Issue ya mwamba huyo ambaye anaitwa Mohamed Doumbia ni kwamba Young Africans tayari wamemalizana na mwamba huyo, na huu ndio usajili wa kwanza kabisa wa Young Africans kufanya kwenye dirisha hili kubwa la usajili kabla hata ligi haijamalizika. Huu ndio usajili wa kwanza kabisa, au usajili ambao ulikuwa wa kwanza kutia wino katika kikosi cha wananchi Young Africans, na mchezaji huyo amesaini mkataba wa miaka miwili wa kuitumikia Young Africans kuelekea msimu ujao 2025 2026. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye tayari Young Africans wamemalizana naye ni Abdul Nasir Mohamed Abdallah maarufu kama Casemiro, mwamba ambaye ni raia wa Tanzania kutoka visiwani Zanzibar. Kijana mdogo kwelikweli, kijana ambaye machachari kwelikweli, kijana ambaye amekuwa na kiwango bora sana, kijana ambaye amekuwa na kiwango kizuri mno. Mohamed Ayamini Abdul Nasir Mohamed Abdallah ambaye ana umri wa miaka 17, ambaye alikuwa akikipiga kunako kikosi cha Mlandege ambayo inashiriki ligi kuu ya Zanzibar. Tayari Young Africans wamemalizana na kijana huyo na amesaini mkataba wa miaka mitatu wa kuitumikia Young Africans. Tayari kila kitu kimekamilika, tayari kila kitu kimekuwa done, na Abdul Nasir Mohamed Abdallah ni mwananchi na Abdul Nasir Mohamed Abdallah ni Young Africans kwa mkataba wa miaka mitatu mpaka 2028. Kila kitu kimekuwa done, kila kitu kimekuwa bora sana, na kuelekea msimu ujao kuanzia wiki ijayo, basi wataanza kutambulisha wachezaji hao, wataanza kutambulisha mashine hizo ambazo tayari wamezisajili kwenye dirisha hili kubwa la usajili. Na moja maneno ambayo aliweza kuyazungumza Engineer Hersi Said ni kwamba kuhakikisha wanasajili wachezaji ambao ni bora tofauti na misimu mingine ya nyuma, na kuhakikisha wanafanya vizuri kabisa katika michuano ambayo inawakabili hapo mbeleni au wanatashiriki hapo mbeleni. Abdul Nasir Mohamed Abdallah ni kiungo mkabaji ambaye ana uwezo wa kupiga pasi, lakini pia ambaye ana uwezo wa kukaba kwa kiwango kikubwa sana. So done deal Abdul Nasir Mohamed Abdallah kutoka visiwani Zanzibar. Lakini pia mchezaji mwingine ni mwamba ambaye anavisumbua vilabu mbalimbali kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia ni moja ya mchezaji ambaye anawasumbua mabosi wengi kutoka ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Huyu sio mwingine ni the philosophy mzee wa Beauty Beauty Feisal Salum Feitoto Abdallah. Siku ya Jumatatu Young Africans walituma barua au walituma ombi kwenye kikosi cha Azam FC au kwenye uongozi wa Azam FC wakihitaji huduma ya Feisal Salum Feitoto Abdallah ambaye Young Africans inamtazamia kama mchezaji ambaye atakuja kuziba pengo la Stephane Aziz Ki the Master Key Mwamba wa Ouagadougou, ambaye yeye ameondoka kwenye kikosi hicho cha wananchi Young Africans na kutua kwenye kikosi cha Wydad Athletic Casablanca. Mazungumzo mpaka hivi sasa, mazungumzo mapya sasa yameibuka kati ya uongozi wa Young Africans na Feisal Salum Feitoto Abdallah kuhakikisha mchezaji huyo Anatia wino au anatia saini katika kikosi cha wananchi Dar es Salaam Young Africans. Ni jambo la kusubiri na kuona kipi ambacho kitaenda kutokea juu ya mchezaji huyo Feisal Salum Feitoto Abdallah kuelekea msimu ujao, kwa sababu Young Africans wanamtazamia sasa kama mrithi wa Stephane Aziz Ki. Na Feisal yeye yupo tayari kurejea Young Africans, lakini pia mama yake mzazi tayari naye ashaweka confirmation, ashakubali mwanaye aweze kurudi nyumbani, kwa sababu kiginge kizito kilikuwa kwa mama yake. Baada ya mchezaji huyo kukubali, akasema namsikia hivi sasa nasubiria neno la mwisho kutoka kwa mama yangu, na Engineer Said tayari ashaongea mama yake, kila kitu kipo ndani, na kilichobaki hivi sasa ni kati ya uongozi wa Young Africans na uongozi wa Azam FC. Ni kipi ambacho kitaenda kutokea, kwa sababu pingamizi ni zito kweli kweli, lakini pia Young Africans wanafoji kuhakikisha wanapata huduma ya Feisal Salum Feitoto Abdallah. Make sure una subscribe, una like, una share pia na comment ili uweze kuwa kwanza kupata zile updates na habari mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zinazidi kujiri na kutrendi kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni BeaTV. Bye bye.